Vile vitu vitatu ambavyo vinahitajika kwenye mpira, yani time, space na nini na commitment, si umeelewa? Time wachezaji wanajua muda gani wakabe, muda gani wachezee, muda gani wafanye nini, washambulie. Tumetengeneza nafasi nne kipindi cha kwanza, mbili tumefanya nini, tumezitumia. Na commitment iko hali ya juu, kwa sababu mchezaji anayeanza anajua kabisa nje yuko nani. Sasa wewe Libasse Gueye yuko ndani, Mpanzu yuko nje. Wewe unavyofikiria yule Mpanzu pale anajisikiaje?
Na wanamtaka.
Si umeelewa? Kwa hiyo unakuta muda wote wachezaji wanakuwa wanatoa commitment inayofanya inayotakiwa. Na mpira sasa hivi haumuhitaji Mbappe. Mpira sasa hivi unahitaji kitu kinachoitwa commitment. Mwaga jasho lako, jezi iloe, nenda kaipambanie timu. Ndio kitu kikubwa.
Kwa wana Simba mmeridhika sasa.
Tumelizika sisi, tuko ball ball. Yaani hatuna wasiwasi.
Shangwe shangwe. Au ligi ya mabingwa ianze tena hatua makundi?
Ligi ya mabingwa hivi ni vipindi ambavyo timu kubwa zinapitia. Kashapitia TP Mazembe, sawa eh? Kashapitia Wydad Casablanca, ameshapitia Zamalek ya Misri, sawa, na Simba naye amefanya nini, amepitia.
Tia Simba.
Ndio ukubwa wa timu kubwa.
Captain, vipi bwana?
Naam. Bana poa.
Kapteni wa wajinga, malizia.
Hiyo hiyo unamuita wewe.
Alishakubali.
Mimi nataka umsaidie lile aliloshindwa kujibu lile.
Lile? Yes, ni kweli. Kwanza kwa mimi binafsi ile comment nilishuhudia kwa macho, sikuambiwa.
Kwa macho yako ya nyama.
Kwa macho yangu nilishuhudia ile comment. Kiukweli tajiri aliteleza, naye ni wakati wake wa kuomba radhi kama wale vijana walivyoomba radhi. Ni wakati wake na yeye aombe radhi.
Lakini sikauliza swali zuri tu.
Hapana, lile swali kama kiongozi unauliza hadharani vile. Eh? Walisema wao shakataa tulia.
Ngoja ni kapteni, subiri subiri.
Ndio.
Kukojoa si haki yako. Si ndio?
Ndio, ni haki, ndio.
Si ndio? Lazima mkojo utoke kwenye mwili, si ndio? Eh? Ukikaa kwenye kibofu unaweza ukakuzuru, si ndio? Eh? Sawa. Vipi ukienda kukojoa mfano pale Mnazi Mmoja au kaburi moja pale? Unafanya nini?
Unaonekana kichaa.
Lakini kukojoa si haki yako.
Haki yako.
Ina maana it depend which time, which place. Si umeelewa? Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni haki yake, lakini je, ni muda gani na ni wapi? Ndio vitu kama hivyo.
Kwa mlivurugwa kidogo.
Hivyo vitu vipo kwenye mpira, hivyo vitu vinatokea, kila mtu anakuwa na taharuki yake.
Hapana.
Kwa tajiri aliteleza.
Mimi sifahamu, no comment.
Sasa wewe unasema no comment, lete mic huku mimi nimsaidie kwa sababu mimi sio namsaidia. Sema tu kweli kwa sababu nyinyi mliamua kuzungumza kwamba tajiri ni moja mbili tatu na mkaomba radhi. Wewe tulia pembeni, tutakusaidia sisi. Tajiri amekosea kwa sababu wewe ni kiongozi wa taasisi au wa timu. Hayo mambo yanakwenda kuzungumzika ndani, chumbani, kwenye vikao.
Kwenye vikao tena vya bodi
Sasa unawaonyesha wazi watu wa mpira kwamba wewe na viongozi wenzako hamko sawa, mna hitirafu, mmetofautiana. Sasa kabla kutuletea mambo yenu, nendeni mkamalize kwanza huko, alafu ndo mlete. Unajua ukiwa mtu maarufu na mkubwa, comment yako moja tu. Ndio maana wengi mmemsikia mzee Mangungu anasema swala la yeye kuuliza lile swali mfuateni mwenyewe, sio mimi. Alijibu leo kwa ukali kwa sababu tajiri amekosea.
ameteleza.
Siku zote tajiri akikosea naye mwambieni umekosea, ili ajue majukumu yake. Wewe ni bosi. Hayo maswali saa hizi GSM aenda ka comment kwenye page ya Yanga, alafu anajibiwa na nani? Yaani wewe tajiri una comment kwenye ukurasa wa Simba, akujibu nani? Yaani akujibu admin ndo akujibu.
Admin ajibu.
Chiko akujibu.
Bwana GB, wachambuzi wa mambo wadadavuzi wanasema baada ya ile comment ni kama mchakato wa wanachama kidogo mmerudi chini. Wana Simba mnasemaje?
Serikali ilishatoa maagizo, sawa eh. Mchakato wa Simba wa mabadiliko umedumu takribani mwaka huu wa 8, sawa eh. Lakini kuna vitu ambavyo vilifanya nini, vilikuwa vinaleta pingamizi. Kwa mfano, serikali ilikuja, sawa, kupitia FCC, sawa, Fair, sawa, Competition Committee, umeelewa bwana, kwamba vitu vitatu lazima virekebishwe. Sawa, kitu cha kwanza ukomo wa wanachama ufe, si umeelewa eh? Kitu cha pili, mwenyekiti wa bodi lazima atoke upande wa nini? Upande wa 51% kwa sababu ndio wenye nguvu. Sawa. Kitu cha tatu lazima tuwe na nini, na wawekezaji wangapi? Watatu. Sasa ukiona mpaka wanachama jana inatolewa go ahead kwamba wasajiliwe, tafsiri yake tunaenda na vile vitu vingapi? Vitu vitatu. Kwa sisi sasa, kwa mtu aloelewa anajua kabisa kwamba transformation yani soon it going to be well.
Na visa imekuja kabisa. Bwana, kuna Libasse Gueye hapa, kuna Starboy Allan Okello. Wewe mtu wa mpira, niambie nani hatari?
Kwani mpaka sasa hivi nani Libasse Gueye ana magoli mangapi?
Na magoli
Ana magoli mangapi?
mawili.
Na assist ngapi?
Moja.
Okello?
Si unamuona mchango wake kwenye
Mchango wa nini? Mchango kwani umeambiwa kuna msiba pale? Hakuna msiba pale, tunachohitaji namba. Libasse Gueye ana magoli mangapi?
mawili.
Alafu Okello ana magoli mangapi?
Hana goli.
Kwa hiyo wewe unaenda na nani?
Sasa mimi nimekuuliza wewe, wewe si mtu wa mpira?
Mimi sinakupa data. No data, no right to speak.
Si umeelewa? Mimi naenda na data. Data zinazungumza hivyo, kwa hiyo wewe sasa ndio utachagua nani bora. Libasse Gueye ana goli klabu bingwa, ana goli wapi? Kwenye ligi.
Kwenye ligi anayo mawili.
Si kwenye ligi anayo mawili. Kule ana goli moja. Jumla ana mangapi? Mpaka sasa hivi tangu aje Simba. Na wote wamekuja dirisha dogo. Je, Allan Okello ana mangapi?
Starboy. Bwana mjibu.
Bwana ana mangapi?
Allan Okello hana goli hata moja.
Hana goli. Basi rudisha mic.
Yes. Ah, sio urudishe mic.
Ah, si umemaliza?
Ngoja kwanza. Jibu la subiri kwanza.
Ah, kapteni wa wajinga vipi bwana?
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Umemuuliza swali la kuhusiana na Allan Okello na Libasse, si ndio? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Simba wamefanya usajili. Leo unaniona nipo hapa, nimekuja kuangalia game. Nimekuja kuangalia wachezaji.
Sema umekuja kuangalia burudani.
Asiweze kusema hivyo. Nimekuja kuangalia mpira, mechi ya leo. Hawa wachezaji mnaowaona Simba wamewasajili. Ndugu zangu, mtawapa vyeo vya kila aina, mtawapamba sana. Umeelewa? Lakini finally hawa wachezaji nendeni mkawaangalia wanacheza na Dar es Salaam Young Africans. Hapa ndo utaona huyu mchezaji kweli, huyu sio mchezaji, kwa sababu Simba wanaleta wachezaji wazuri ambao wanakuja kucheza na timu kama hivi KMC, unamnyanyasa, unafanya unavyotaka, Ronaldinho wewe, Messi wewe.
Akina Elie Mpanzu.
Lakini je, ukikutana na Yanga hivi vitu vipo? Yuko wapi Elie Mpanzu?
Kibe Sawala.
Elie Mpanzu, nisikilize.
Si mmemloga.
Wewe kwa nini usimpeleke kwa waganga wakamweka sawa?
Wachawi nyewe. Kwa na huyu mtamloga.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa wachezaji wote unaowaona hawa, nenda kawaangalie tarehe 1, watakuwa na hivyo viwango, wanaweza
Eh bwana, umeelewa?
Maliza JVC.
Umemwona yule Haura? Huyu mtoto mdogo, unajua hawa Yanga GSM ndo shida, hawaangalii mpira. Unaikumbuka Aseki akina Aura? Upande wa kushoto anatokea Aura, upande wa kulia anatokea mtu mmoja anaitwa Haubin Klamo. Si umeelewa? Alafu ndani pale amesimama Azizi, juu kuna Konate.
Karim Konate.
Karim Konate.
Tali hiyo.
Sijui umeelewa eh?
Ulaya Matili.
Hiyo Aseki anaikumbuka huyu?
Naijua vizuri.
Mpira bado hajaanza kupenda.
Wewe ulikupa chuma tatu.
Hiyo Pacome Zouzoua yuko wapi?
Saido yuko benchi. Anakaa mbao.
Anakaa.